Visa sasa hivi zinapatikana, eh? Issue ni vigezo na masharti. Mchina wako anaweza kukuandikia barua ya mwaliko, eh? Invite letter, eh? Hapo ndo utakuja kuigundua sasa unafanya kazi na mchina ambaye ni winga, eh? Au wa kawaida tu ambaye hana kampuni au kiwanda. Kitu ambacho natakiwa ukijue, sio kila mchina anaweza kukuandikia barua mwaliko. Kuna wengine sasa, yeah, yaani yeye ukimwambia, ukimgusia hicho kitu ndio hakijui kabisa, hapo ndo unagundua kwamba unadili na winga. Kwa hiyo lazima ukubali visa zinapatikana, lakini lazima ukubali yafuatayo. Moja, ukubali wenye system, wenye network ya kuandika hizo barua za mwaliko wakupige pesa, au uangalie alternative way ya kupata hiyo barua mwaliko. Lakini Wachina wengi, acha kuijua tu, acha kujua kuandika, kuwa na sifa hizo za vigezo vya kuandika hiyo barua ya mwaliko. Hata kujua hiyo barua yenyewe mwaliko hawajui. Yaani ndio ukiwatajia ndio kwanza wanakushangaa kama ndio kitu kipi umekigundua wewe. Kwa hiyo sasa, chagua kwamba unahitaji visa kwa ajili ya kwenda China, ukubali upigwe, au we ndugu yangu unadili na Wachina ambao wana vigezo vya kukuandikia hiyo barua, au ni kuache kidogo. Nakukumbusha tu uchague, ujue ni nini unakifanya na ugundue, na kwa kipindi hicho ndo utagundua unadili na winga au mchina wenye kiwanda au kampuni. Mimi nakusanua, visa zinapatikana. Zinapatikana kabisa, tena kiize kabisa, ila sharti gumu ni hiyo. Hata online ukipata hiyo barua mwaliko unaweza uka-apply mwenyewe ukaandika tu ukapata, hata bila wakala yoyote wa kusaidia au mtu yoyote. Online unafanya, unaenda balozini unapata, lakini invite letter tunaipata kwa nani? Au utajigeuza wewe ni Mchina, ujiite na jina la Kichina na kampuni hizo watakunasa. Part 2 nitakuja kuelekeza namna easy ya kuweza kuipata